Kwa upendo wako mkuu, e Bwana, hata siku ya leo tukatuleta ili Baba tushiriki mateso ya mwana wako kipekee uliyeleta ili apate kutuokoa, apate kuokoa ulimwengu. Sema na kinywa changu, e Bwana, na neno lako liwe na uzito kwetu, ikilitimiza kusudi lako kwa ajili ya sisi kusikia ukinena, e Bwana. Tumeomba hayo kupitia kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi najuana, nataka kushukuru Mungu kwa sana kwa kuniokoa alipofunua maisha yangu, maneno kilichofichika kwangu niliona ni sawa tu, nikatenda dhambi kwa ujinga, na mara nyingi ikawa najitetea, lakini nataka kushukuru Mungu kwa sababu alipofunua dhambi kwangu nilikubali ni mwenye dhambi, nilitubu. Dhambi ya ukia sana ilinitawala, nikawa mfungwa ndani yake. Hata kwenda kwa waganga, nifikiri mganga anaweza kulinda maisha ya mtu. Niliposikia sauti ya Mungu kwamba endaa kwa waganga, tegemea nguvu za mwanadamu imelaniwa, na hata una kitu kizuri ikipita katika uso wake. Nilitubu, Mungu akanipa nguvu na ujasiri hata kudharau tisho za waganga, maana dhambi nilipeleka msalabani na Bwana akakubali kuniokoa. Miaka zimepita nyingi, nimeona akiwa bado mwaminifu tangu wakati ule, asijatishwa. Kinanisumbua ni kwamba nisifarakane na maagizo ya Mungu, ili siku ya mwisho nitakapoondoka katika mwili nikae na Bwana, nikae na Mungu wangu katika nchi mpya, nchi ambayo Bwana anasema Yesu ndiye atakuwa mfalme wa nchi hiyo. Haina machozi, haina dhiki, hauna kuudhika tena, hakuna kifo tena. Hiyo ndio moyo wangu nalitamani. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo duniani kote, kila mwaka watu wanakumbuka ile siku Yesu alisulubishwa baada ya kuteswa, baada ya kudhihakiwa, alipostakiwa na Wayahudi. Alistakiwa na Wayahudi ambayo walikuwa wanamjua Mungu, walienda hekaluni pamoja nao, aliwahubiria, akafanya miujiza wakiona, na pia wakasema ni uzao wa Ibrahimu. Lakini wakati huu waliudhiwa sana na kazi Yesu alifanya, sana sana mahubiri yake, maneno alipokuwa akilisema. Wakati mwingine alisema nao akaona kwamba Yesu ni mjeuri, maana wakati mwingine aliwajibu kulingana na vile walivyouliza maswali. Neno hasa wanamstaki nayo hapo naposoma vile tulivyosomewa kwamba eti Yesu asema yeye ni mfalme ya Wayahudi. Inaonekana kwamba waliona ili kumstaki vizuri wampeleke kwa mfalme wa nchi ambao ni Pilato, akamwambia huyu anasema yeye pia ni mfalme.
Walipopeleka pale, Pilato akawasikia vizuri na akauliza maswali. Alikuwa anauliza Yesu maswali, maana ilikuwa ni kesi kama wale mpeleka kotini. Wanaulizana maswali. Waliuliza maswali wakijibiana, na akasema huyu anasema yeye ni mfalme ya Wayahudi, anajifanya ni mwana wa Mungu. Na kipindi mwanzo ukisoma vizuri, kama ambayo Pilato alitaka kukubaliana na Wayahudi, lakini kuna sehemu alipotaja tu anajifanya kama ni mwana wa Mungu, kama ambayo Pilato alistuka. Nataka tuangalie mlango wa 19 mstari wa 7. Wayahudi, mlango wa 19 mstari wa 7. Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alipotaja neno hilo, Pilato akaanza kusumbuka moyoni mwake, kama ambaye alitaka kusikiza vizuri, kama ambaye alifikiri ni mambo yao tu, lakini kilipotajwa anajifanya mwana wa Mungu, ilibidi Pilato akabadilisha maswali, anamuuliza. Basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa, akaingia tena ndani ya ile pretorio, akamwambia Yesu, wewe umetoka wapi? Lakini Yesu hakumpa jibu lolote. Basi Pilato akamwambia, husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua, nami nina mamlaka ya kukusulubisha? Yesu akajibu, wewe hungekuwa na mamlaka juu ya mamlaka yoyote juu yangu kama ungepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Pilato akawa na wasiwasi, akaona sasa hapa ashatenda dhambi. Lakini Yesu anamfariji, anamwambia, wewe mamlaka nani? Kwa sababu ilitoka juu. Ile aliye na dhambi zaidi ni yule aliyenitia mkononi mwako. Basi neno hilo likazungumzwa sana. Na tangu hapo Pilato kama ambayo alisumbuka sana na Yesu kuletwa mbele zake hata na kusulubishwa, kama ambayo mashtaka iliyoletwa mbele zake na Wayahudi, mwisho alisema hii ni mashtaka fake, wamemframia huyu tu, lakini kusema kweli mtu hana hatia. Alirudia mara nyingi. Hata walipomsulubisha pale chini mstari wa 19, naye Pilato akaandika anwani akiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Aliandika hivyo, tena aliandika kusudi. Wayahudi walipoona hivyo wakakasirika. Asema, kwa nini unaandika hiyo ni mfalme wa Wayahudi? Andika kwamba yeye ndiye anasema. Ileta kwamba mimi nishaandika, msinisumbue. Kama ambayo alitaka kudhibitisha kabisa maneno ya Yesu aliyokuwa akisema akiwa hai, akihubiri, akisema pamoja na Wayahudi kwamba yeye ndio mfalme wa Wayahudi.
Bwana Yesu asifiwe. Na pia Yesu anasema kwamba mateso haya, dhihaka haya, kusulubiwa kwake, tena kufariki kwake msalabani, ndiyo iliyomleta hapa duniani. Kusudi ya Yesu kuzaliwa kwake ni kwamba kipindi cha leo, siku ya leo, tangu hapo mwanzo Mungu aliweka ahadi na nadhiri kwamba Yesu ambao ni mwana wake kipekee atazaliwa, ahubiri Injili, apatie watu habari za maisha ambayo itakuja baadaye, afanye miujiza ambayo hangefanya na mwanadamu, watu wapate kuamini Mungu na wapate kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Alitayarisha roho ya watu, akitembea katika vijiji, akihubiri katika hekalu, akifufua wafu, akiponya wagonjwa, akibadilisha maisha ya watu mwanzo baada ya kuzaliwa kwake. Na alifanya kazi hiyo akienda Jeriko, Yerusalemu, kila vijiji katikati ya Wayahudi wenzake. Akisha kufanya hivyo, alikuwa anatayarisha roho za watu ili awavute kwa Mungu tena ambao aliwaumba. Na si hivyo tu, tena hata baadaye ya pili kwamba kwa sababu dhambi imehukumiwa na dhambi mpaka ikufe. Kuna neno la Mungu linasema kwamba I assure you every deceitfulness must be punished. Kila dhambi lazima itahukumiwa na kifo. Hilo ndilo neno lililopo, na Mungu aliweka agano pamoja na mwanadamu. Hakuna dhambi, hakuna usharati, hakuna kuabudu sanamu, hakuna chuki wala uchoyo itapita bila hukumu mbele za Mungu. Maana Mungu ni mtakatifu na hata shiriki na mwanadamu mshirikina. Mungu hata shiriki na mwanadamu muuaji. Mungu hawezi kushiriki na mwanadamu aliye mchoyo. Mungu hawezi kushiriki na mwanadamu anayesingizia na uasi wowote. Mungu hawezi. Lakini kwa sababu ya Mungu kupenda mwanadamu, aliumba kwa sura yake mwenyewe na akamvutia pumzi ya uhai, akampenda, akampa mamlaka na uwezo juu ya vitu vyote duniani, chini ya ardhi, juu ya anga, avitawale kwa niaba ya Mungu. Akawa na upendo kiasi hicho mwanadamu, akampa roho ya kuwasiliana naye. Tena Mungu anasema niliumba kwa sura yangu mimi mwenyewe. Ijapokuwa shetani alikuja kwa wivu kudanganya mwanadamu akampoteza, lakini Mungu kwa upendo wake mkuu aliapa, kamwe sitamsahau mwanadamu, maana niliumba nikimpenda kwa sura yangu mimi mwenyewe, na kusudi afurahie kuwasiliana pamoja na Mungu. Mungu aliahidi hivyo. Kwa sababu hiyo alisema baadaye mimi nitaleta dawa, taleta njia, taleta daraja ya kumpatia mwanadamu apate kunifikia tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo sababu Yesu akaja akazaliwa ili apate kupinga hila, kushinda shetani dhidi ya mwanadamu, rafiki ya Mungu, mtoto ya Mungu, Mwanadamu aliyompenda kwa roho yake mwenyewe, akaleta njia. Yesu akazaliwa, na baada ya kuzaliwa Yesu akasema, nataka kuweka kifo ya dhambi kwa ajili ya mwanadamu, ili mwanadamu asikufe kwa sababu ya dhambi zake. Dhambi nyingi mwanadamu ametenda kwa sababu ya ujinga, yaani kutokujua, kutokufahamu, kwa sababu mwanadamu ameshinda na nguvu ya kushinda dhambi kwa sababu ni mdhaifu. Na Mungu anajua vizuri kabisa kwamba nia ya mwanadamu hasa hakika hataki kabisa kuachana na Mungu wake. Maana wanadamu wote, hata mwizi kwenda kama anasema Mungu nisaidie nisishikwe na mwenye mali, anataka rudi nyumbani salama. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio hivyo? Hata mtu akienda kufanya usherati na bibi ya mwingine, anasema naomba mwenye bibi asinikute hapa. Anasema hivyo. Wanasema hivyo. Na anajua anafanya makosa. Lakini sasa Mungu anajua kwamba ndani ya mwanadamu kuna roho mbili. Roho anataka kwenda kwa Mungu na ingine shetani anaivuta. Hata akishafanya dhambi anajuta, sijui kwa nini kila siku naenda kufanya hii. Anajuta tu, analia tu. Ndio Paulo anasema nilifanya kwa ujinga, Bwana sasa unisamehe. Lakini sasa kwa sababu Mungu anajua nilifanya kwa ujinga, ndiye akasema basi hakuna tabu, Yesu nitaleta chini awahubirie, awadhihirishie kwamba ni Mungu, nimejaa rehema, si mwepesi kwa hasira, nachelewa kukasirika, nasamehe na huruma. Ndio sababu naona mtu ni mwizi, anakuwa mwizi na anaishi 90 years. Mtu ni mshirikina na ni mganga na bado anakuwa tu afi, anapewa nafasi ya kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anampenda hivi. Upendo wa Mungu ni kwa mtakatifu na kwa mkosaji pia. Anatupenda hivyo hivyo. Lakini anafanya hivyo kwa sababu anajua utakaposikia na kutaka kwenda kwake. Ndio sababu Yesu leo anasulubishwa. Anasulubishwa. Kinachosulubishwa kwa Yesu ni dhambi mwanadamu aliyofanya. Yeye hakufanya dhambi, lakini anasulubishwa ili dhambi zote tulizozifanya ya uzinifu, ya urongo, ya ugomvi, ya zote hizo dhambi zote tulizozifanya zipate kusulubishwa msalabani wakati Yesu anateswa. Ile atakayokubali kwamba Yesu ni mfalme, Yesu ni mwana kondoo wa Mungu, ndiyo pekee ya kuondoa dhambi. Atakapokubali roho huyu mtu atubu dhambi zake chini ya msalaba wa Yesu, basi dhambi zake hazitafanya kufa tena, atapona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo sababu, ili utakapokubali dhambi na Yesu upate kuamini ndio pekee mwana wa Mungu, ndio kondoo asiye na mawaa, ndio njia pekee ya kwenda mbinguni, ndio njia pekee ya kumwona Mungu. Ukakubali kutubu dhambi, basi tutapona. Bwana Yesu asifiwe. Lengo hasa ni hiyo tu, tupate daraja ya kuunganisha na Mungu wetu tena. Na anasema kwamba mimi ni ufalme wangu, alimwambia Pilato, ufalme wangu si wa ulimwengu huu, lakini ya ulimwengu utakaokuja. Takapoenda ulimwengu wa pili, baada ya kutoka kwa mwili, Yesu ndiye atakuwa mfalme kwetu. Maandiko yanasema hapo Hakuna kifo, hatuta udhika, hatutadharauliwa tena, tutaishi siku zote za maisha yetu. Tabu kubwa kwa shetani, alifikiri kwamba atakapomsulubisha Yesu, basi lengo la Mungu ya kuokoa mwanadamu katika njia ya kuhubiri itapotea, kisha atachukua wanadamu wote. Aliona Yesu kama threat. Bwana Yesu asifiwe. Shetani aliona Yesu ni kama threat, kama tisho kwa ufalme wake. Aliposikia Yesu akihubiri, akiponya wagonjwa, akifufua wafu, shetani akaona huyu mtu ni threat, njia ni kumueliminate, awawe. Kumbe katika kufanya hivyo ndio ilikuwa siri. Hakujua, shetani hakujua siri hiyo. Kumbe ilikuwa hasa ndio lengo la Mungu, ili Yesu atakapokufa msalabani, sisi ambao tuko baadaye tutapata njia ya kutoroka ufalme wa shetani. Maana sasa tutatubu dhambi zetu, Yesu atakuwa atafufuka tena, na Yesu akafufuka. Alipofufuka, sisi sote tukapata mlango ya kwenda kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba Bwana aendelee kutusaidia tunaposhiriki mateso ya Yesu leo, tujue kwamba Bwana Mungu wetu kwa sababu ya kutupenda alileta njia sisi kuokolewa tena. Yesu akufe ili sisi tusikufe kwa sababu ya dhambi zetu. Tutakapojua neno hilo wapendwa, basi tujue kwamba upendo wa Mungu, huruma zake zilizo nyingi na neema kuu imefunuliwa kwetu. Tutajua njia ya kutoroka na kuhama shetani anapoleta njia ya kututenganisha pamoja na Mungu. Yesu ni mpatanishi msalabani. Takapoamini na kujua kwamba yeye ndiyo njia, atatupeleka mbinguni kwa Baba. Tutawasiliana vizuri, tutamsifu Mungu, tutakaa naye baada ya sisi kutoka hapa duniani. Na Bwana Yesu asifiwe.